Penzi kati ya Marioo na Paullah ni penzi fulani hivi ambalo watoto wa miaka ya 2000 2000 hivi ni wanajifunza mengi kutoka kwao. Yaani role model wao ni Paullah pamoja na Marioo. Lakini sijui sana kuhusu mapenzi, ila ukiona mtu ameanza kuandika vimaneno fulani mitandaoni unajua kabisa ehe, kuna shida mahali. Sasa Paullah jana kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameandika maneno ambayo bado watu yanawaweka dilema. Ni kuna matatizo kwenye penzi lake na Marioo au wameachana na Marioo kwa sababu ni kubaya bure. Ya kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameandika, sijui mengi kuhusu mbinguni lakini wanaume hawaingii. Anasema hawaendi. Hajui mengi sana kuhusiana na mbinguni lakini anachojua wanaume hawaendi mbinguni. Sasa ndo nikawa namuuliza Chika hapa. Chika, eti nyinyi hamwendi mbinguni?
Ndio. Nategemea Marioo kamfanyaje?
Yeah, atakuwa kamfanyaje huyu?
Kuna mengi
Anyways, sijui ni nini ambacho kinaendelea. Natamani niangalie huku Instagram kama Paullah kaposti chochote kinachoashiria upendo upo bado, lakini anachokijua kwa sasa hivi ni kwamba wanaume hawaendi mbinguni. Lakini wamemfanya nini wanaume hawa? Ehe, alafu nimeona alichokiandika hapa. Okay, ngoja tusidili na alichokiandika hapo kwenye posti ya kawaida. Ngoja niangalie hapa juu kwenye nani leo. Ndo kwanza huku juu kamposti anaitwa nani? Platform. Actually ka repost kutoka kwa Aba. Hii ni EP ya Platform. Ameiposti hapo, ameweka mioto mingi sana na kanyosha mikono juu. Alafu huku chini ukiangalia caption yake anasema think of me as the Barbie, you will never get to play with me. You can get the means ambayo nataka uipate, kwamba ukinifikirie mimi kama Barbie alafu hautapata nafasi ya kunichezea. Na kule anasema hajui mengi kuhusu mbinguni ila wanaume hawaendi. I don't know. Maybe she saw my spot there. Kwamba mbinguni kuna spot yangu kule. Kwa sababu mimi si mwanamke bana. Kwa mbinguni inaenda. Chika, until we meet again, bro. Mbinguni huendi. Anyways, drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry and my boy Dravid the gas behind the camera. This is how we do. Bye bye.